Mimi kama kiongozi wa dini tulishatoa maelekezo kwa Waislamu kwamba tukifanya ndoa hizi harusi, kuna mambo tusiyafanye. Moja katika mambo tulikataza yasifanyike ni kupiga miziki hii ya kawaida. Tulisema mtu akitaka kufanya basi kuwekwa na kasida zinazopigwa, kwa sababu ndio utamaduni wetu sisi Waislamu. Kwa hiyo tulikataza hivyo vitu, na mimi msimamo wangu, pakitokea mahala pakafanyika hivyo vitu huwa sisogei. Hata kukiwa kwa ndugu yangu huwaga sisogei, na watu ni mashahidi, wanajua. Kuna ndugu zangu wanaozesha wakifanya hivyo huwa mimi sisogei. Lakini niseme jambo lingine kuwaambia Waislamu, na hapa niseme, sisemi sasa kama Sheikh Rajabu au Sheikh Kurwa wa msikiti wa Igogo ya Juu. Ninasema kama kiongozi wa Waislamu kwenye wilaya ya Nyamagana, kwa sababu mimi sasa niko kwenye dhamana ya kuongoza Waislamu wilaya nzima ya Nyamagana, niko kwenye hiyo dhamana. Kwa hiyo nazungumza kwa nafasi hiyo kwamba Waislamu tuwe na utaratibu wa kuheshimu dini yetu. Tukipewa maelekezo na viongozi wetu tuyafate. Tukifanya hivyo tutaendelea kuipa heshima dini yetu. Tulishatoa maelekezo Waislamu, mkiwa mnafanya shughuli zenu za ndoa, msiweke mikesha ya mziki, msiweke. Hilo moja. Lakini jambo la pili, msiweke yale mataarabu mchana kutwa mnapiga, mnapitisha tarumbeta Igogo nzima, kwa sababu kuna Waislamu walishafanya shughuli maeneo ya huku na tarumbeta ilipigwa mpaka kwangu kule, ilifika mpaka Shede. Lakini tarumbeta lenyewe linapopigwa, wale wanaocheza wakifika mahala, wakikuta pikipiki wanainama kwenye pikipiki wanakata kiuno, wakikuta si kuna meza ya muuza matunda watainama kwenye meza pale wanakata kiuno. Yani jamani, ndio Uislamu kweli hivyo? Kwa hiyo haya tunawaomba Waislamu wasiyafanye, na wakiendelea kuyafanya, tunazo hatua za kuchukua kama viongozi, tunazo hatua za kuchukua. Kwa hiyo tukianza kuchukua hizo hatua tusilaumiwe, kwa sababu sisi tunachotaka ni kutekeleza dini kwa usahihi wake. Kwa hivyo kwa haya machache na pressure, tunakwenda kwenye msiba huko, niseme haya yanatosha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.